Kwamba siri imefichuliwa. Somo letu linasema siri imefichuliwa. Unayemsikiliza na unayemwangalia sasa anaitwa Mwalimu Yohana Selemani, mwalimu na mhubiri wa neno la Mungu. Kwa somo letu linasema siri imefichuliwa. Katika Agano la Kale haikuwa imejulikana kwamba watu wa mataifa, watu ambao sio Israeli, watu ambao sio Wayahudi, haikuwa imewekwa wazi kwamba na wao watapata neema ya wokovu. Na hata ukiangalia mitume walipopata taarifa za kwenda kuhudumu kwa watu wa mataifa walipata wasiwasi. Na habari hii tunaipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na sura ya 11 tunapata pia mrejesho wake jinsi ilivyokuwa. Tutaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi mitume na ndugu waliokuwako katika Uyahudi wakapata habari ya kwamba watu wa mataifa wamelipokea neno la Mungu. Na Petro alipopanda kwenda Yerusalemu, wale walio wa tohara wakashindana naye wakisema, uliingia kwa watu wasiotahiriwa ukala nao. Unaona, huyu ni mtume Petro ameenda kuhudumu katika nyumba ya mtu anaitwa Kornelio. Nakupa kazi, nakupa assignment, usome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utaona ile habari jinsi ilivyokuwa, habari za jinsi ambavyo malaika alimtokea Kornelio wakati akiwa katika maombi mida ya saa ya alasiri saa 9 katika kusali, akamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu na kufanyika kuwa ukumbusho, na sasa nakuagiza tuma watu waende Yafa kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Simoni mtengenezaji wa ngozi, ambaye waende kwa Petro ambaye ni mgeni wa mtu mmoja ambaye ni Simoni mtengenezaji wa ngozi, naye atakapokuja atakwambia habari za mambo yanayopasa uyajue, yaani atakwambia habari zitakazokuokoa wewe na nyumba yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaposoma hizi habari utasoma vizuri na utaweza kuelewa nini kilichotokea, lakini sasa nataka nikupitishe kwa haraka haraka tu katika ule mstari wa 15 sura hii ya 11, Matendo ya Mitume 11 mstari wa 15, Biblia inasema, ikawa nilipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo. Nikalikumbuka neno lile la Bwana jinsi alivyosema, Yohana alibatiza kwa maji kweli, bali ninyi nawabatiza mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Mstari ule wa 17 unasema, basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliomwamini Bwana Yesu, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu? Waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba liletalo uzima. Haleluya! Kwa hiyo hapo naona kwamba wale watu ambao walikuwa ni watu wa tohara, yani Wayahudi, kwa vile walikuwa hawajui kwamba Mungu naye ameamua kujifunua kwa ajili kwa watu wa mataifa, walikuwa hawajapata ufahamu kwamba Mungu ameamua kuwaokoa, ameamua kuwageukia pia mataifa, sio tu wao wanaokolewa kwa injili ya Yesu Kristo, na mataifa pia na wao wamefunguliwa mlango wa kuokoka. Waliposikia yale maneno ya Petro kwamba mataifa, watu wa mataifa nao, yani mataifa, kabila zingine, nchi zingine, na wao wamepata neema ya kuokoka. Yani kwa mfano wa Tanzania, wa Kongo, Warundi, wa Rwanda, Wazungu, si watu gani, wote Waarabu, wote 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 wote, na wao wamepata neema ya kuokoka. Waliposikia habari za kujazwa Roho Mtakatifu wakamtukuza Mungu. Unaona Petro alivyojenga hoja, anasema, je, mimi ni nani nimpinge Mungu ambaye amewapa watu wale Roho Mtakatifu vile vile kama vile alivyotupa sisi siku ya Pentekoste? Mnakumbuka somaji wa Biblia kwamba siku ya Pentekoste watu 120 walikuwa katika chumba cha juu walijazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo sasa Wakamtukuza Mungu aliyewapa kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ya 14 mstari wa 26 mpaka 27. Biblia inasema, na kutoka huko wakaabili kwenda Antiokia, huko ndiko walikoombewa neema ya Mungu kwa ile kazi waliokwisha kuitimiza. Hata walipofika wakalikutanisha kanisa, wakawaeleza mambo yote aliyoyafanya Mungu pamoja nao, na ya kwamba amewafungulia mataifa mlango wa imani. Haleluya, haleluya. Hapo unaona kwamba Mungu amewafungulia mlango. Hawa ni akina Paulo na Barnaba. Baada ya kukutana na watumishi wenzao, yani walipofika Antiokia, wakalikutanisha kanisa la Antiokia, wakawapa taarifa juu ya yale mambo ambayo Mungu ameyafanya katika mataifa. Walipowakutanisha wakawaeleza habari hizo na wakawaeleza jinsi ambavyo Mungu amefungua mlango kwa watu wa mataifa, amefungulia mlango wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba ujifunze kitu hapa. Maandiko asingesema Mungu amewafungulia mlango kama mlango huo ungekuwa wazi. Ili mlango ufunguliwe lazima kwanza huo umefungwa. Kwa anaposema kwamba Mungu amefungulia mlango, maana yake mlango ulikuwa umefungwa. Mlango wa wokovu, mlango wa imani kwa watu wa mataifa ulikuwa umefungwa. Mpaka Yesu alipokufa akafa, alipokufa msalabani na akafufuka, ndipo mlango ulipofunguliwa kwa watu wote, yani dunia yote. Yule Mungu aliyekuwa amejitambulisha kwamba ni Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, sasa ni Mungu wa Yohana, Mungu si wa nani, ni Mungu wa mataifa yote, ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ni Mungu wetu sisi sote. Haleluya! Kama hiyo haitoshi, tutaenda katika kitabu cha Waefeso sura ya pili, kitabu cha Waefeso sura ya pili. Hapo napo tutaona jinsi ambavyo Mungu huyu ambaye alikuwa na maagano na kina Ibrahimu, kina Isaka na Yakobo, alikuwa na maagano na kina Daudi. Sasa sio tu ana maagano na hao, ana maagano na wale wote wanaompokea kutoka katika mataifa yote ulimwenguni pote. Kuanzia kitabu cha Waefeso hapo sura ya pili mstari wa 11 na kuendelea. Biblia inasema hivi: kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Haleluya! Unaona maandiko hapa yako wazi. Sisi watu wa mataifa, wa Tanzania, wa Kenya, wa sijui Waarabu, sijui wa Kongo, tulikuwa hatuna maagano na Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Daudi. Hatukuwa na maagano na huyo Mungu. Lakini sasa kupitia ukombozi uliofanyika pale msalabani, kupitia damu ya Yesu, kupitia mauti ya Yesu, kufa na kufufuka kwake, sisi watu wa mataifa tumepata nafasi ya ukombozi, tumepata nafasi ya kuurithi ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya. Katika mstari wa 13 na kuendelea, Biblia inasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Yaani sisi ambao hatukuwa na maagano, hatukuwa na uhusiano na Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, sasa tumekuwa na uhusiano naye kwa kumwamini nani? Yesu Kristo. Maana maandiko yanasema sisi ambao tulikuwa mbali tumekuwa karibu. Sisi ambao tulikuwa tumefarakana na Israeli sasa tumekuwa kitu kimoja, tumepatana. Nani aliyetupatanisha? Nani aliyefanya amani? Ni Yesu Kristo pale alipokufa na kufufuka msalabani. Kwa hiyo kila mmoja anayemwamini Yesu anaokolewa. Hapa hapana Myahudi, hapana Mlundi, hapana Mhaya, hapana Msukuma, hapana nani. Sote ni kazi ya mikono yake, tunaokolewa kwa neema kwa njia ya kumwamini Kristo Yesu. Mstari wa 14 unasema, kwa maana yeye ndiye amani yetu, yeye ndiye amani yetu aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Haleluya, haleluya.
Ukisoma Biblia vizuri utagundua kwamba kilichokuwa kinatutenganisha sisi ilikuwa ni Torati. Torati ndio ilikuwa inafanya utengano kati yetu sisi na watu wa Israeli. Ilikuwa inatutenganisha. Biblia inasema akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Ukifuatilia vizuri, ukisoma Biblia vizuri, utagundua kwamba ilikuwa ni sheria, zilikuwa ni Torati. Torati ndio ilitutenga sisi. Haleluya, haleluya. Sasa Kristo Yesu alipokufa msalabani, akaondoa hiyo Torati, akaondoa hiyo sheria. Haleluya. Ili kwamba sisi watu wa mataifa ambao tulikuwa katika yale maagano ya Mungu na watu wake wa Israeli, na sisi tupate nafasi ya kukombolewa. Haleluya. Ndio maana tunaitwa watu wasiotahiriwa, yaani watu ambao sio wa sheria. Haleluya. Mstari wa 15 nasema hivi, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri. Unasikia? Alivyoondoa uadui ndiyo sheria za amri, sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akafanya amani, hakufanya tofauti, akaondoa ile tofauti iliyokuwepo. Mstari wa 16, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba. Kwa hiyo msalaba ndio umetupatanisha kati ya Waisraeli na watu wa mataifa yote. Msalaba ndio uliofanya amani. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ndio iliyofanya amani. Kusiwe na tofauti sasa kati ya Wayahudi na mataifa mengine, kati ya Israeli na kabila zingine. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao waliokuwa karibu. Waliokuwa karibu ni Wayahudi, Waisraeli. Sisi tulikuwa mbali. Kumbuka Biblia inasema mwanzoni pale mstari wa 12 kwamba hatukuwa na Kristo, hatukuwa na tumaini, hatukuwa na Mungu duniani. Tulikuwa wageni wa maagano. Haleluya, haleluya. Na kama hiyo haitoshi, sura ya 3 ya kitabu cha Waefeso mstari wa, unaweza kuanzia mstari wa kwanza, lakini mstari wa 5 specifically unasema hivi: siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Hii siri haikujulikana zamani, haikujulikana katika Agano la Kale, lakini imefunuliwa, wamejulishwa mitume watakatifu na manabii katika Agano Jipya. Ukisoma vizuri Matendo ya Mitume sura ya 10 na ile 11 na kuendelea, utaweza kupambanua kwamba haikuwa imejulikana kwamba sisi watu wa mataifa na sisi ni warithi wa ufalme wa Mungu, lakini sasa tunajua kwa kuwa siri hiyo imewekwa wazi. Haleluya. Biblia inasema kwamba mstari wa 6 wa Efeso sura ya 3 mstari wa 6 ya kwamba mataifa ni warithi pamoja na nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Kumbuka aliyeandika kitabu hiki cha Waefeso ni Mtume Paulo. Mtume Paulo ndio mtume ambaye alitumwa kwa ajili ya watu wa mataifa, yani watu ambao wasio watu wa tohara, watu ambao sio Israeli. Huyu ndio mtume aliyetumwa kwa ajili ya watu wa mataifa pamoja na kina Barnaba. Haleluya, haleluya. Lakini kama hiyo haitoshi, unaweza ukasoma kwa muda wako Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 25 mpaka wa 27. Okay, wengine hawatasoma, naomba nikusomee Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 25 mpaka 27. Biblia inasema hivi kwa habari ya siri ambayo ilikuwa imefichwa sasa imefichuliwa. Wakolosai 1:25-27, ambalo limefanywa mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu. Siri ile iliyofichwa. Siri gani? Kwamba sisi watu wa mataifa haikuwa imejulikana kwamba sisi na sisi ni warithi wa ufalme wa Mungu. Haleluya! Haikuwa imejulikana. Hiyo ndio ilikuwa siri, ilikuwa imefichwa, lakini sasa imejulikana. Sasa Paulo anasema mimi nimepewa uwakili. Nimepewa uwakili kama wakili wa Mungu, amefunuliwa siri. Haleluya! Amefunuliwa siri hii kwamba mstari wa 26, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Haleluya, haleluya. Hapo unaona kwamba Ile siri iliyokuwa imefichwa imefichuliwa, imefunuliwa, imejulikana kwamba mataifa ni warithi wa ufalme pamoja na Wayahudi. Wote wanarithi ufalme. Wayahudi hawaokolewi kwa sababu ni Wayahudi, Wayahudi wanaokolewa kwa sababu ya kumwamini Yesu. Mataifa hawaachwi kwa sababu ni mataifa, bali mataifa wanaachwa kwa sababu wamemwacha Yesu. Kwa hiyo leo una uchaguzi wa kumwamini Yesu, na ukimwamini Yesu unaokolewa, maana Yesu hajafanya tofauti, Mungu hajafanya tofauti. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Wanadamu wote wamefanya dhambi, maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanaohesabiwa haki bure kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Haleluya! Mshahara wa dhambi ni mauti. Ni juu yako kumwamini Yesu au kutokumwamini. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Yohana, mwalimu na mhubiri wa neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.